Soma hapo.
Ramadhani Saidi.
Nianzie hapo. Aha. Namwanzia huyo Ramadhani Saidi.
Nimemkumbuka baba.
Eh?
Nimemkumbuka.
Nani huyo?
Ramadhani Saidi yupo Katavi.
Ni nani huyo?
Ni mkaka mmoja nilikuwa kwenye mahusiano naye.
Asante, umenijibu kabisa.
Umeona nabii. Prophesy.
Ramadhani Saidi, maisha yako yaliyumba ya pale.
Ndio.
Ramadhani Saidi, maisha yako yalifanyaje?
Yaliumba, ni kweli.
Kwa Ramadhani Saidi. Kwa sababu Ramadhani Saidi alikuwa na malimali na kuna alikuwa na malimali.
Ni kweli baba.
Kuna kitu alikuwa akitarajia. Wakati anatarajia kile kitu kikam.
Ni kweli.
Akawa na kuahidi.
Ni kweli aliniahidi, alafu alikuwa anataka mtoto kutoka kwangu. Sasa na mimi sikuwa tayari kwa sababu yule ni mume wa mtu.
Shida yako ilianzia kwa Ramadhani Saidi.
Nisaidie baba.
Ana mke wake anaitwa Majuma.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Too much.
Mwajuma ninamuona.
Ndio.
Katika kijiji kinaanza na herufi D. Ninamuona kwa mganga wa kienyeji kwa sababu aliona picha yako. Alipoiona picha yako namuona kwa mganga jina lake na herufi D kijijini. Ninamuona akikupuliza.
Nisaidie baba.
Alipokupuliza, alipofanyaje?
Alivyonipuliza.
Ukapata fungus ya ajabu, ukaona washwa mpaka unatamani kuvua nguo.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Baada ya tukio hili kutokea pale, ukaumwa, ukaja na kwenye tumbo, ukawa unasikia kama kutapika, hautapiki, kama mtu mjamzito sio mjamzito, ukawa tumbo linajaa, sio mjamzito, sio mjamzito.
Ni kweli. Ni kweli baba. Ni kweli. Kuna kipindi hadi nilienda kliniki kuchukua kadi, nikachukua mara kwanza nikapima nikakutana na ujauzito. Nilivyorudi mara ya pili nikataka kushtakiwa kwa nini nimechukua kadi na kati sina ujauzito.
Can I prophesy?
Prophesy, Daddy.
Nyie mmelala bado. Hakuna anatarajia ibada ya leo itakuwa hivi. Unajua kwa nini? Kuna kiwango ambacho mkifika katika kumwamini Mungu, unabii ni kitu rahisi sana kwangu. Sawa, angalia mimi sijaitwa, yani angalia kwenye hii kazi sio kama nimepachikwa. Nilizaliwa kama nabii, nikakuwa kama nabii, ninaishi kama nabii, nitakufa kama nabii.
Amen. Oh yes, amen, amen.
Kwa hiyo unabii kwangu ni kama vile nakula chakula aina ya pilau.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako yaliharibikia pale.
Nisaidie baba.
Maisha yako yalifanyaje?
Yaliharibikia pale.
Kuanzia kutokea pale, kila mipango yako uliyokuwa nayo vyote vikavurugika, vyote vikavurugika, kila ulichokuwa nacho chote kikafa.
Ni kweli. Ni kweli baba. Ni kweli.
Na tunapozungumza sasa hivi ninachokiona kwenye maisha yako ni namba hapa. Hii namba inasomaje hapa?
0. Nisaidie baba.
Ulikosea mwenyewe, lakini kwa sababu umekiri, kwa sababu umefanyaje?
Nimekiri.
Na umetaka Mungu akusaidie, kuanzia leo sogea.
Ndiyo baba.
Sawa Bwana Yesu, nisamee, nilikosea pasipo kujua na kwa kujua pia, nisamee.
Bwana Yesu, nisamee. Nilikosea pasipo kujua na kwa kujua pia. Nisamee.
Maisha yangu yalipokufa leo yaanzie hapa hapa.
Maisha yangu yalipokufa leo yaanzie hapa hapa.
Maisha yangu yaanze kuinuka tena upya kwenye mahusiano na kwenye uchumi na katika kila eneo la maisha yangu,
Maisha yangu yaanze kuinuka tena upya kwenye mahusiano na kwenye uchumi na katika kila hatua ya maisha yangu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Nya hudumu nyie, mnakaa kizembezembe sana.
Hakuna jambo usiloweza,
Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Wewe ambao ulirushwa kutoka kwa mganga, out! Out!
hakuna jambo,
Out! Out! Machu dada. 1, 2.
hakuna bonde usiloweza,
Simamisha. Hakuna mlima.
usiweza.
Sikiliza.
Maisha yako. Unasikia gani?
Nasikia kama kuchanganyikiwa.
Kama kuchanganyikiwa. Usiogope.
Hakuna bonde usiloweza kuliinua.
Alinipigia simu pia. Nipigia simu pia Ramadhani ananiambia kwamba nitafutia kazi Ulambo kwa Wachina.
Anakutafutia kazi wapi?
Ulambo.
Ulambo wapi? Iko wapi?
Tabora.
Tabora. Kata mawasiliano na nani? Na Ramadhani. Unataka kuendelea kuharibu maisha yako?
Hapana.
Kata na mawasiliano. Kwa sababu yule mwanamke alipata uhalali wa kupiga kwa sababu uliingilia anga zake.
Ni kweli baba.
Ulifanyaje?
Niliingilia anga zake.
Kata ya mawasiliano yafe
kabisa.
In the name of Jesus.
Bonde usiloweza kusawazisha.
Njoo. In the name of Jesus.
Hakuna mlima usioweza kuondoa. Hakuna bonde usiloweza kusawazisha.
Angalia maisha yako yamepata mwanga kuanzia sasa.
Asante baba.
Sema amina.
Asante baba.
Hakuna mlima.